Kuu halisi na sahihi.
Mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati sasa unapata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya Look Up TV, kitu ambacho kinatangaza moja kwa moja kutoka makazi ya kifahari ya Lavington jijini Nairobi. Mengi tu ambayo tumekuandalia katika siku ya leo kutoka kaunti mbalimbali, lakini kwanza hebu na tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na tulikuwa tunateseka, punda alikufa, ng'ombe alikufa.
Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu nimepata hiyo maji.
Angalau familia 800 na mifugo 50,000 kutoka Kajiado ya Kati watanufaika na maji ya kisima kilichochimbwa na kaunti ya Kajiado. Wafugaji kaunti ya Tana River waanza kukumbatia ukulima kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kaunti ya Embu watoa changamoto kwa viongozi wa upinzani kujihusisha na shughuli zitakazofaidi wafuasi wao kote nchini badala ya maandamano. Na matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na kwenye Twitter tunapatikana at Lookuptv. Hakikisha kwamba umetuma ujumbe wako katika kuboresha mawasiliano kati yetu pamoja nawe. Mimi ni Lame Kaungo. Tunaingia kwenye taarifa zenyewe ambapo Rais William Ruto hii leo ametia mswada wa fedha mwaka 2023 kuwa sheria. Wiki iliyopita mswada huo ulipitishwa na bunge la kitaifa baada ya vikao kadhaa vikiwemo maoni kutoka kwa wananchi. Hata hivyo, kulikuwa na pingamizi kuhusu baadhi ya mapendekezo yaliyokuwa kwenye mswada huo yakiwemo yale ya ushuru wa asilimia 3 wa nyumba pamoja na kuongeza ushuru wa bidhaa za petroli kutoka asilimia 8 hadi asilimia 16. Tukiachana na hayo ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Kajiado ya Kati wamenufaika na mradi wa maji baada ya mahangaiko ya muda mrefu. Mradi huo uliofanikishwa na serikali ya kaunti ya Kajiado utawafaidi wakazi takriban 800 na mifugo wapatao 50,000. Hapo awali wakazi wa kijiji cha Ilimsiyo walilazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji kwa matumizi ya nyumbani na ya mifugo. Aidha, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema serikali ya kaunti hiyo itazidi kuweka miradi ya kuwanufaisha wakazi wa kaunti hiyo. Tupate taarifa hiyo.
Basi leo tukiwa Kajiado Central Misidio, tuko na furaha kama serikali ya kaunti kufungua mradi ya maji kwa community ambayo imeathirika kwa shida hiyo, na mradi hii tumeilete kama kutimiza ahadi tuliyowekea wananchi wa sehemu hii, na mnafahamu kwamba tumekuwa tukisema tukipanga mambo yetu ya ufugaji, mambo ya kilimo na mambo ya usafi katika town zetu, ile inashikilia ni maji. Badilika kwa hali ya anga, maji imekuwa shida, chakula imekuwa shida, lishe ya mifugo imekuwa shida, na kwa hivyo hii ni mpango ya serikali yangu kusaidia wananchi waweze kujiendeleza na kushughulikia mambo ya food security, na ndio basi tunasherehekea kwamba Mungu ametusaidia tuweze kusaidia watu wetu, na niwahimize hawa kwamba katika mpango ya serikali ya maji tunataka kwanza maji yetu nyingi siwe zinaendeshwa na mambo ya sola. Pamoja na sola, tunataka pia tukuwe na backup generator ambayo tutaishughulikia kumalizia hapa ili kuhakikisha kwamba hiyo maji inapatikana kila wakati.
Sasa inashukuru Mungu kwa sababu nimepata maji. Nashukuru Mungu na Lenku kwa sababu nimeumia sana kwa hii maji tu, ng'ombe nimeenda mbali sana, najua nimekosa maji kabisa.
Tunashukuru sana, hata tulikuwa tunaenda na tulikuwa na mimba, utaenda tu juu hauna maji, hata watoto walikuwa wanateseka.
Kwa kweli tulikuwa tumeteseka sana kwa muda mrefu kwa sababu ya shida ya hii maji. Ng'ombe zetu walikuwa wanaenda kunywa maji kwa visima, na hizo visima ziko mbali kwenye zile milima, na kwa kawaida ng'ombe zikikonda hawawezi panda kwenye hizo mlima.
Tukiachana na hayo ni kwamba gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro sasa amewasihi wakazi wa kaunti hiyo kushiriki na kuelewa umuhimu wa kuchanga damu ama utoaji wa damu. Akizungumza katika hafla ya uhamishaji wa raia katika uwanja wa ama uhamasishaji wa raia katika uwanja wa Karisa Maitha, gavana huyo alisisitiza kuwa kila raia ana haki ya kupokea damu wakati wowote anapohitaji bila kuhitaji damu hiyo kutoka kwa jamii yake. Zoezi hilo linanuia kuhakikisha kuwa damu inapatikana hususan kwa wanaohitaji kama vile wagonjwa wa sickle cell. Tupate taarifa hiyo.
Kama mnavyojua Kilifi County tuna wagonjwa wengi sana wa mnaita Kiswahili inaitwaje sickle cell?
Selemundu.
Selemundu. Kwa hivyo tunataka tuwe tuki toa damu sio wakati tuna dharura tu peke yake, lakini kila mara. Na kama mnavyojua pia Malindi sasa wamekamilisha ile benki mpya ya kuweka damu. Wamama wengi wajawazito hasa wakati wakiwa lazima wa kuzaa wanapoteza damu, ama kuna wengine damu yao ina upungufu na wanataka kufanyiwa upasuaji wakati wa uzazi. Hii yote itawekwa katika benki ya damu ya Kilifi County ili tuache desturi ya hospitali kila mara lazima uambiwe kalete mtu wako alete damu. Hospitali inatakikana ukiwa na dharura uweze kutibiwa ukihitaji damu bila kutafuta familia, maanake mara nyingine utaenda hata mgonjwa wa ajali, familia itatafutwa saa ngapi ndio uweze kutoa damu uweze kusaidika. Kwa hiyo nataka tuwe na benki ya damu katika hospitali za Kilifi, na ndio maana Kilifi, Malindi imeweza kumaliza. Kilifi iko ndogo hapa, lakini Malindi imejenga mahali mahususan kwa kuweka damu ili tuache kungoja damu kutoka Coast General na huko kwingine.
Right now, our supply is still low. That is why we are mobilizing communities to be able to donate blood. We are calling on well-wishers to come out wherever. This is an exercise that has been happening for the last few weeks. So this is more or less the climax today. But this is going to be a regular thing that we're going to do. We have the satellite facility. We have staff there that will be carrying out outreaches in villages and in institutions. We go to schools to collect blood so that we can be able to have enough blood supply.
Kwingineko ni kwamba washikadau wa hali ya hewa wamezitaka jamii katika maeneo kame nchini Kenya kuwa mstari wa mbele katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa yao. Wakizungumza katika kongamano la sita la kila mwaka la KIPPRA, walizitaka jamii kuchukua fursa ya ufadhili unaotolewa ili kusaidia kupunguza athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa tabia nchi katika mikoa kame ambayo inaathirika sana na mabadiliko hayo. Hebu tupate taarifa hiyo.
I saw an MOU being signed between
Known as Financing Locally Led Climate Actions, which is actually meant to ensure that the communities are at the forefront in terms of prioritizing their climate change priorities, in terms of looking at what is their main problem. Is it drought? Is it storms? Is it an issue to do with the floods? So how do they then prioritize what should work for them from now in the next 5 years? So we've worked with the 45 county governments and the National Treasury and a number of agencies at the national level to be able to enhance capacity of communities and the county governments to be able to map out risks, climate change risks, under what we would call participatory climate risk assessment. So under participatory climate risk assessment, we are able to guide the communities on how they can be able to assess and prioritize the vulnerabilities and actions that need to address those vulnerabilities, so that when climate change shocks happen, they are in a position to bounce back And they can continue with their lives.
What are the priorities for the communities rather than just donors or any other personnel that are of interest. So that is a one gap that we can be able to address, mostly through public participation as well as capacity building. So the local communities are able to know what exactly they are their priorities and how they can be able to input into the policies. And this will also help in implementation, because then they are able to take ownership of these policies, of these local documents, of the implementation process.
Na wafugaji kutoka kaunti ya Tana River wameanza kukumbatia ukulima kama njia ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameathiri mapato yao katika siku zilizopita. Hii ni baada ya wengi wao kupoteza mifugo yao kufuatia ukame uliokithiri. Wakazi wa kijiji cha Santama eneo la Tana Delta ni wakazi ambao wamevalia njuga ukulima fauka ya changamoto za umaskini na barabara zisizopitika eneo hilo. Hata hivyo, ama hatua hii inajiri huku mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Amina Dika akitoa msaada kwa wakulima kutoka vijiji 15 eneo hilo kwa kuwawekea mifereji ya maji na mabomba ya kupitisha maji ili kunyunyizia mashamba yao maji. Hebu tupate taarifa hiyo.
Wafugaji katika sehemu tofauti nchini wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na kiangazi kilichoshuhudiwa kuanzia mwaka uliopita sawia na mabadiliko ya tabia nchi. Wafugaji katika kijiji cha Santhama, kaunti ya Tana River, wametafuta mbinu mbadala ya kujikimu kimaisha kupitia kwa ukulima. Licha ya kuingia katika ukulima, wafugaji hao wamekiri kuwa haijakuwa rahisi kwao, wakimsihi Rais William Ruto kuhakikisha kuwa mbolea ya ruzuku inawasilishwa katika eneo hilo.
Vile rais yetu Daktari William Ruto anasema mambo ya shamba ya ukulima ametutangazia sisi, tumeshaamua kitambo. Tumeshaamua saa hii tunashikilia, tunaomba serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti wakuje watusaidie. Tunaomba hiyo mbolea atufikie sisi pia, tunahitaji mbolea kwa wingi sana, tunahitaji usaidizi ya serikali. Naona ni mtu ambaye akisema ni anatekeleza. Kwa hivyo
Wafugaji hao wakielezea changamoto wanazopitia katika sekta ya ukulima, wameitaka serikali kufanikisha ujenzi wa miundo msingi katika eneo hilo, ikiwemo ukarabati wa barabara ili waweze kusafirisha mazao yao kutoka mashambani.
Mimi safari yangu ya ukulima ilianza mwaka juzi wakati ukame mbaya ile iliyokuja kutufagilia ng'ombe zote. Lakini shida kubwa ya sehemu hii ambayo tuko ni barabara. Hasa ukitoka huku barabara kuu kuja huku kivuko ya Dibe. Tunaomba serikali kuu ikiwezekana biriji ijengwe immediately kwa sababu ya huduma yetu ya huku.
Mahindi yetu yanaenda, ikifika mahali kama ni wakati wa mvua, mvua ikikata mahindi huwa ni kama tunapoteza, hatupati. Kuna wadudu, hatuna madawa. Saa hii kumekuja changamoto nyingine za nyasi. Manyasi yamezidi, hakuwezi kuingia tinga na hatuna pesa, kwa sababu ni uwe na pesa ndio ulime shamba kubwa, kwa sababu mbolea.
Akizungumza baada ya kutoa vifaa vya ukulima na mbegu tofauti kwa wakulima hao, mwakilishi wa kina mama kaunti ya Tana River Amina Dika ameitaka serikali pamoja na washikadau katika sekta ya kilimo katika kaunti hiyo na serikali ya kitaifa kusaidia wakulima hao, kwani kupitia kwa ukulima taifa linaweza kuepukana na makali ya njaa.
Wale ambao wanalima zaidi zaidi ni wamama, na pia wanaumia kazi ya kubeba wakilima ni wao wanafanya, wanalima at the same time wanakimbia, wanarudi nyumbani, wanaangalia watoto wao. So wamama walipolia sana, wamesema ukulima ukulima, nimesema wacha nije nione, na pia ministry, national government wameni support na seeds. Tumekuja leo tumewaletea seeds ya hoho, tumewaletea sukuma, tumewaletea spinach. Kuna potential ya kufita Tana River nzima. Na ile bidii leo nimeona hapa ni bidii kama kiongozi na pia kama national government ikisimama na sisi watu wa Tana River sidhani kama tutakuwa tunaenda kutafuta chakula kwengine. Mungu ametubariki, lakini pia hawa watu wetu vile mlivyoona si watu ambao wanajiweza, wako chini upande wa kifedha na kila kitu. So tunaomba, nataka support ya serikali.
Namna kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi. Usiende mbali, mengi tu kutoka kaunti mbalimbali ambayo tumekuandalia katika siku ya leo.
Taarifa kuu halisi na sahihi.
KM Lookup Media, the holding company for Muthingi and Lookuptv, proudly presents the Mount Kenya Region Roadshow. It's time to mark your calendars because
from the 4th to the 8th of July,
we are bringing the excitement to Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, and Nakuru counties. Are you ready to be a part of an electrifying TV roadshow? Join us as we embark on a thrilling journey through the magnificent Mount Kenya region. Lookuptv and Muthingi TV are hitting the road. We are coming straight to your towns. But that's not all. We are not just bringing you TV. We are bringing you an unforgettable experience. Enjoy your favorite comedians like Njoro wa Ukulima ni Mali, Marafiki, among others, live performances, and get a chance to meet your favorite TV personalities right in your own town. To our sponsors and partners, book your slot for the greatest brand experience and conversions. To book this fast-moving opportunity, call 0110 430 158 or email sales@lookuptv.co.ke. Get ready to be swept off your feet as we bring the magic of television to your doorstep. Let the TV adventure begin.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Lookuptv and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
At this time, on the Captain's Arena, I introduce the director, Infinity Industrial Park, one Mr. Ashok Shah.
When I started my journey, it was 1987 when I started with the IT business, and nobody was knowing what computer is.
What is your definition, Mr. Shah, of a successful business in your own terms?
The honesty is the best policy. This was the first principle.
Oh, is that? I mean, take it from one who's been in business in as far as you can remember.
In beginning of my career, first 2 years, I kept making losses because there was no revenue coming from that business.
That's it.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ambapo tunaendelea kukupasha taarifa kutoka hapa, ikiwa ni taarifa kuu. Tunasonga mbele kwenye taarifa zetu ambapo makundi ya watetezi mjini Nakuru yanayohofia uwezekano wa kurejea kwa vurugu kufuatia maandamano nchini, huku upinzani ukiapa kufanya mkutano mkubwa katika uwanja wa Kamukunji hapo kesho kupinga gharama ya juu ya maisha. Makundi hayo yanahofia machafuko yoyote ambayo yanaweza kutatiza shughuli za kibiashara na uchumi ambao tayari unakabiliwa na changamoto si haba. Hebu tupate taarifa hiyo.
Tunaomba Inspector General achukue hatamu zake kikamilifu za sheria, aweze kutulindia maisha yetu sisi wakina baba na wakina mama na watoto, haswa wakati huu ambao watu wote wanakubali kuwa na challenges ambazo zinazidi kusolviwa na government. Tunaomba hayo maandamano yasitizwe kabisa na yasiweko, Kwa sababu already budget allocation imeshasomwa. Tunastahili kugojea, tugojee kama kweli vile wanavyosema kuhusiana na maisha hayo, kwa sababu budget imesomwa na imediscussiwa parliament. We have to give the parliament what it has endorsed a chance to be experimented. I think there is a knave, is a political knave mahali fulani, na hiyo ndio polisi wanastahili kutuangalilia. Ikiwa kwa parliament wale wote waliochaguliwa walikuwa kwa parliament na wamepitisha ile budget, lakini kwa wakati huu tunagojea kuvuna na kulima na kwenda kazini, tusitatizwe tena.
Jambo hili ni jambo ambalo si halifai katika hasa kwa nchi ya Kenya kwa wakati huu, maana tayari budget imesomwa na hii budget imesomwa kwa ajili ya wananchi wa Kenya ili waweze kuangazia mambo ya 2023 na 2024 ili tuweze kuwa na maendeleo ambayo inakabidi shida za wananchi hasa wa chini na wale ambao wako katika viwango ambavyo wanahitaji msaada wa nchi ya Kenya. Vijana ambao wanaandaliwa kwa ajili ya huo maandamano, tafadhali nawaomba mjiepushe nayo, maana hakuna chochote ambacho mtapata ndani, ni aibu na shida ambazo mnajitafutia kwa ajili ya wananchi wa Kenya.
Usidanganywe, hakuna mko ndani, lakini hiyo laana inatukula leo. Inabidi nyinyi vile mko hapa.
Na baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Embu wametoa changamoto kwa viongozi wa upinzani kujihusisha na shughuli ambazo zitawafaidi wafuasi wao kote nchini. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Embu Njoki Njeru walibainisha kuwa maandamano yaliyoandaliwa na viongozi wa Azimio hayana manufaa kwa Wakenya. Ruku aliongeza kuwa wabunge wa Kenya Kwanza wataendelea kufanyia kazi uchumi wa nchi, akibainisha kuwa mswada wa fedha utamsaidia rais kuikomboa nchi kutoka katika hali ya madeni. Hebu tupate taarifa hiyo.
You should not be planning demonstrations and rallies to disturb the government of Kenya. What you should be doing, Raila Odinga and Martha Karua and Kalonzo Musyoka, start unveiling different kinds of elders as you are doing today. That is your job. Hii ingine ya kupanga mipango ya kusumbua serikali Kamukunji na maandamano ile ambayo unatisha ati kutakuwa na mkutano kubwa Kamukunji Jumanne. Fanya hiyo mkutano, lakini Wakenya wanajua haina manufaa yoyote kiuchumi. Wakenya wanataka uchumi ukue sawa ili tukue na pesa katika mfuko. Na mikutano na demonstration na vitisho na vitina ambayo umekuwa nayo miaka nenda miaka rudi haitasaidia Wakenya na chochote. Sisi tumeona yale ambayo inafanyika katika what we call international community. The President of Kenya, William Ruto, anaheshimika, is receiving serious attention at international forums because we have a good president ambayo tunahitaji all the Kenyans to give the president the support he requires.
Mambo ya maandamano tulisema kama ni kuandamana, tuandamane viwanjani kwa michezo tucheze. Hakuna haja ya kuandamana kwa barabara doing a lot of sweet nothings. Kwa hivyo wale marafiki wetu ambao bado hawajatosheka, niliwaambia na nataka kusema tena, tuandamane tutafute chakula, tuandamane tutafute talanta, tuandamane tupatie vijana na wamama pesa, tuandamane katika viwanja tujue talanta ziko wapi, tuandamane tukuze talanta zetu. Kwa hivyo next time nikiwaita tuandamane kwa viwanja mtakuja? Nikiwaita tuandamane katika sekta mbalimbali si mtakuja?
Na gavana wa Garissa Nathif Jama amesisitiza haja ya wanakandarasi kufuatia maelezo wakati wa ujenzi wa barabara. Jama alikuwa akizungumzia ujenzi mbovu wa barabara ulioshuhudiwa katika ujenzi wa barabara za zamani. Akizungumza alipozindua barabara ya kilomita 1.6 ya Bula Madina kuelekea Bula Hagar. Gavana Huyo aliongeza kuwa serikali haitowalipa wanakandarasi wanaofanya kazi mbaya. Aidha, Jama aliongeza kuwa uongozi wake ulikuwa makini kuhakikisha kuwa wanajenga barabara zaidi, kuhakikisha wakazi wana barabara nzuri na zaidi ya kuweza kuendesha biashara zao. Tupate taarifa hiyo.
This is a very, very important project. And as you can see, this road, which you guys know very well, has been a road that has really difficult for the people of this area of Garissa Township for many years. Very, very important road which feeds a big chunk of the town, has been under bad conditions for many years. So we've decided today to, after doing several times or doing it into murram status was not helpful. So what we've decided now actually is to improve it to bitumen status, lami, as we call it. And therefore, really, we believe it's a very, very important project, given that it serves a number of the manyattas in the town. It's a 1.6 kilometer development of bitumen. And we believe this is just the beginning of a number of other roads for Garissa Township as well to be done into bitumen status. As the town grows, it also improves the drainage, given that this also is a place where whenever there is big, big rainfall, we see a lot of water passing through the area. So all I can say is that really this again is just a translation of the little bits that we continue doing for devolution. And therefore, we can simply say this again is translation of devolution at work.
Na mashindano ya magari ya dunia WRC yakikamilika hapo jana, huku Mfaransa Sebastien Ogier aliendesha gari ya aina ya Toyota Yaris GR Hybrid akitoa ushindi wa mashindano hayo. Vile vile ushindani mkali umeshuhudiwa ama ulishuhudiwa miongoni mwa madereva mbalimbali. Felix Solana ametuandalia taarifa hiyo.
Some noise for the mechanics. All right, as they spray the champagne, this is it.
Mfaransa Sebastien Ogier, mwendeshaji wa magari aina ya Toyota Yaris GR Hybrid, ndiye mshindi wa makala ya 70 ya mbio za magari ya dunia WRC. Mshindi huyo mara 8 wa mashindano hayo ya dunia alimbwaga bingwa mtetezi Kalle Rovanperä kwa sekunde 6.7. Rovanperä aidha alimaliza katika nafasi ya pili, huku Elfyn Evans akiridhika katika nafasi ya tatu, naye Takamoto Katsuta akimaliza katika nafasi ya 4. Aidha, mashindano hayo ya mwaka huu yametawaliwa na madereva wa magari aina ya Toyota ambapo walitoa nafasi zote 4 za kwanza. Mkenya Carl Flash Tundo amemaliza katika nafasi ya 16 huku McRae Kimathi akimaliza katika nafasi ya 23. Dereva wa magari yanayodhaminiwa na benki ya KCB Nikhil Sachania analenga sasa mashindano ya magari ya kitaifa KNRC. Hii ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 20 katika mashindano ya dunia. Aidha, Nikhil alimaliza katika nafasi ya 3 katika mashindano ya kitaifa mwaka uliopita.
Oh yeah, it's amazing achievement, especially it being a safari and a third. We did have some issues in the stage, especially in Oserian. We lost a lot of time. I think maybe we would have been second, and we were lying pretty well up in the WRC category as well. Let's see what the future holds. Obviously, we'll be taking part in the KNRCs, what we can. Obviously, with the support of KCB, we hope to achieve bigger things.
Mashindano ya mbio za magari ya kitaifa KNRC yatafanyika mwaka huu katika mji wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kilele cha mashindano hayo kilihudhuriwa na Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Mashindano ya magari ya dunia WRC yaliandaliwa mwaka huu katika eneo la Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Felix Solana, Look Up TV.
Na msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023 wa ligi kuu ya soka nchini FKFPL umefikia tamati. Timu ya Gor Mahia imetawazwa mabingwa wa ligi hiyo kwa mara ya 27. Kogalo waliwalaza Nairobi City Stars magoli 4-1 katika mchuano wa mwisho na kutua taji hilo. Wakati huo huo, Tusker FC ilimaliza katika nafasi ya pili kwa alama 69, alama moja tu nyuma ya mabingwa Gor Mahia. Hayo yakijiri, timu za Mathare United na Vihiga Bullets zimeshushwa ngazi ya ligi ya FKF. Na mtazamaji, kufikia hapo tumefika tamati mwa taarifa zetu kutoka hapa ndani ya Look Up. Saa 10 kamili kuna taarifa zaidi ambazo ni trending news, saa 1 pamoja na saa 3 kuna taarifa zaidi pamoja na uchanganuzi wa kipekee. Mitandao yetu yote ni wazi kwako, Facebook, Twitter na hata YouTube tunapatikana Look Up TV. Hakikisha kwamba umeweza kufika pale. Nimekuwa wako Lame Kaungo, tukutane tena saa 1 kamili kwenye taarifa ama kwenye Look Up taarifa.